Wetu moja kwa moja tuko mubashara na Kasumulu TV online, na hapo unapotuona tuko kwenye mtaa huu unaitwa mtaa wa Kilambo. Endelea kutufuatia mubashara kabisa. Pembeni yangu nakutana na kina mama. Kazi ya kina mama siku ya leo ilikuwa ni kubeba mawe, kukusanya huko mitaani na kuleta hapa, ili yale mawe ambayo kidogo yatasababisha kidogo ugumu au ukavu yanamwaga juu ya mifereji tunayonyanyua ili kina mama. Moja kwa moja nikupewa kina mama. Mama, pole na kazi.
Ndio sisi wakina mama ndio tupo tunafanya kazi kwa bidii, ndio sisi wakina mama. Washukuru balozi yetu ina vikamera mali.
Safi kabisa. Mtazamaji wetu, naam.
Naitwa Neema.
Leo umeamua kufanya kazi ya maendeleo.
Ndio.
Unalipi la kuambia watu ambao wanasumbua kwenye maendeleo katika mitaa yao?
Tunachowashauri kitu kimoja kwamba tunatakiwa wote, ukipigwa filimbi ya ubalozi wote tushirikiane kwa umoja, kwa sababu ya mazingira tunatengeneza kwa ajili yetu na kwa ajili ya watoto wetu pia.
Okay. Unalipi la watu waliojitoa kuja kwenye hii kazi labda?
Tunawapa pole na tunawapa hongera kwa kujitoa kwao kwenye kazi hii.
Na huu ni mtaa gani huu?
Kilambo.
Ni mtaa wa Kilambo.
Ndio.
Bwana, safi sana. Jina lako unaitwa nani?
Elizabeth Mwa Kaisoni.
Elizabeth Tyson. Umeshika daftari, unamaanisha nini labda?
Naandika watu wanaoendelea kufanya maendeleo wanafanya kazi ya maendeleo.
Kwa wangapi leo umefika kwa makadirio ya juu sana?
Kwa bei ya juu sana, nipo na watu 30.
Watu 30. Unalipi la kuambia wananchi wako wa Kilambo ambao wengine hawajafika kwenye maendeleo?
Nataka yani waendelee kufanya maendeleo, wasirudi nyuma, waendelee kusonga mbele.
Umeshika daftari, umepewa kama nani?
Nimeshika tu kama msaidizi wa balozi.
Wa balozi. Thank you very much. Endelea kuuza sura.
Jina langu naitwa Linda Kikome,
Wewe uko kwenye ubalozi gani?
au balozi wa Gordon Kamwambi.
Unalipi la kuambia? Nimeona leo unapambana kubeba mawe.
Hii kazi yetu, huu balozi wetu, tunapata shida sisi wenyewe kupita hapa maji watoto, lakini tumeamka sisi wenyewe tupambane, tufanye kazi, na tumefanya kazi, tunapambana.
Kazi yenu. Bwana. Ndio. Sawa. Na unalipi kuambia serikali yako sikivu?
Serikali huku tunaomba mtusaidie, mtuone, ona tunapopata shida, maji, mtaro, nini huko mimao tunapata shida, tunaombeni msaada wenu kwa serikali.
Na vipi kwa serikali? Kuna watu ambao hawajafika kwenye maendeleo, unalipi la kusema?
Ambao hawajafika kwenye maendeleo tuna kazi nao, faini tunaenda kuwapitia huko 10,000 10,000.
Mna kazi nao.
Naitwa Shida Mwangulukulu.
Bwana, shida pole na kazi hii.
Asante sana babangu.
Na nadhani uko kwenye mtaa gani huu?
Huku kwa kwetu Kilambo.
Kilambo.
Sawa.
Bwana, pole na kazi ya maendeleo. Vipi unaionaje kazi hii?
Asante babangu. Yaani hapa tuko shwari kabisa tulivyofanya kwa leo maendeleo haya. Alafu pia na balozi yetu tunampenda sana. Na sisi wenyewe tumeamka kwa maana balozi yetu kwa kwetu tunampenda.
Unalipi kwa wale ambao wanakuwa ni wavivu kuto kuwafiki kwenye maendeleo?
Yaani hapa muda wote ule tunataka tuchomoke, tukutoka tu hapa tunataka tuchomoke, tuende tukatafute hela zetu kawafati 10 10, alafu tutakula sisi wenyewe.
Mimi kwa jina naitwa Norbert Chale, ni mkazi wa kitongoji cha Kilambo.
Norbert Chale. Labda unalipi lako kusema kwa wananchi wa Kilambo ambao hawajajitoa na hali kuja kufanya kazi kama hii?
Okay, mimi napenda kuwasihi wananchi wenzangu ambao wavivu kuja kwenye maendeleo, wajitokeze wakati wa maendeleo kufanya maendeleo, maendeleo kwa ajili yetu sisi na watoto wetu na familia zetu, si kwa ajili ya viongozi.
Tazame hapa. Yes. Naam. Yes. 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 Naam.
Hii barabara tunatengeneza kwa sababu watoto wetu wanapata shida na sisi wenyewe pia tunapata shida.
Okay.
Tunapotaka kufanya maendeleo tunaungana kuwa kitu kimoja.
Naam.
Tutakapokwenda kwenye siasa kila mmoja anaenda kwa babake na mamake.
Yes.
Lakini kwenye maendeleo tunakuwa kitu, na sisi hapa tumependa wote tumekuwa kitu kimoja, tunafanya maendeleo safi kabisa.
Kimoja. Naam.
Ndio.
Labda kuna wengine pia wanaletaga mambo ya siasa kwenye maendeleo. Unalipi la kuambia?
Kwa mtu kama huyu anayeleta mambo ya siasa kwenye maendeleo hafai.
Hafai.
Na ukimwona mtu analeta maendeleo nani siasa kwenye maendeleo inabidi umweke kando.
Yes.
Au kama tunachangisha hela kama hizo, labda watu hawajafika kwenye maendeleo, wanaenda kwa kufanya shughuli zao, tukipata zile hela walete tufanye kazi hapo, zile hela zikipiga fund tulete tufanye kazi.
Ndio.
Kama tutakula maandazi tule maandazi, kama tunaona kabla tunatakiwa culvert na nini, tununue culvert tuweke hapa.
Yep.
Viongozi wa serikali nyinyi msikae ofisini huko, siku tunapata shida. Diwani, mtendaji wa kata, mkurugenzi, mkuu wa wilaya, kwa sababu hao ndio wako chini yetu sisi. Wamepewa wilaya kwa ajili ya kuja kutusimamia sisi, sio kukaa ofisini.
Naam.
Mimi nawasihi waje huku watuangalie, si wananchi. Si wananchi sisi tuna shida. Wasibaki kwa maofisini tu, waje watuangalie sisi hapa, angalia huku. Hatuna miundombinu ya kupita maji. Tunajitolea si kuchimba. Ninachowasihi mimi, walete magreda tusaidie kupata hii barabara, sisi tuwe na nani barabara za mitaa.
Na kuna watu wengine pia wavivu ambao hawaji kufanya kazi kama hizi, labda unategemea wachukuliwe hatua gani ambao hawajitoi?
Kuna hatua za kisheria zinaanzia kwa mwenyekiti pale. Mwenyekiti yupo, mtendaji yupo, si ndio?
Naam. Yep.
Mwenyekiti anajua wanga hapa hajafika kwenye nani kwenye maendeleo, wachukulie hatua, peleke kwenye hatua za kisheria.
Naam.
Hatupo kwa ajili ya kubembelezana, tupo kwa ajili ya kufanya kazi ya maendeleo. Asante sana.
Mtazamaji wetu, huyu ni mwananchi pia ambaye amejitoa, amesema vyama kwenye makazi ya maendeleo hatutaki vyama, tunahitaji kufanya kazi, kazi na iendelee. Moja kwa moja tutakutana mubashara. Bado watu wana mengi ya kusema, watu wana mengi ya kufunguka, lakini wengine bado tujawakuta, tunaendelea kuwatafuta. Na
Naitwa Oswald Gwarugano, ndo balozi wa eneo hili.
Oswadi,
Gwarugano Shingwa.
Oswadi wa Lugano Shingwa.
Shingwa.
Balozi Mwendo pole mwambie
Ndio balozi wa eneo.
Okay, wewe ndio balozi.
Mimi ndio balozi.
Sawa, balozi, watu wangetamani kujua utaratibu wenu kwenye mtaa wenu labda ni upi balozi, unapojitoa kufanya kazi kama hizi?
Utaratibu wetu ni kwamba kama mtu hajafika kwenye maendeleo, kwa sababu hapa tunajitolea ili tutengeneze barabara watu wapite kwa urahisi na watoto wetu pamoja. Lakini kama mtu hajafika hapa tutamchukulia hatua.
Okay, hatua lazima zichukuliwe. Bwana, labda sasa ombi lako na onyo kwa ambao wafiki, ambao onyo ni lipi labda kwa ambao hawafiki hao?
Onyo langu ni kwamba wajitahidi kufika kwenye maendeleo. Haya sio ya kwetu, sio ya mama, sio ya nani, ni ya wote, wananchi wote. Serikali ni kwamba tu kwa vile tumeonyesha mfano na si watuunge mkono, angalau watuletee greda tuchongee barabara hizi.
Mtazamaji wetu, serikali yetu sikivu inasikia maneno ya wananchi wao, wananchi wa Kilambo huku wanaomba serikali itazame kwa jicho lingine tena, pia ikiwezekana ilete greda kwa ajili ya kurahisisha kazi hizi. Hii ni kazi imekuwa ni ngumu, lakini mama umeacha familia, umeacha watoto, wamekuja kufanya kazi hii. Mtazamaji wetu wa Kasumulu TV Online, endelea kutufuatia mubashara kabisa, usisahau kusubscribe na kucomment na kushare. Ni balozi wa eneo hili. Balozi, pole na kazi.
Asante shapoa. Kwa jina naitwa Gordon Steven Ambindwile.
Pole sana. Unaitwa Gordon?
Steven Ambindwile.
Gordon, leo uko kwenye maendeleo hapa. Una lipi la kuambia wananchi wako wa Kilambo hao?
Kwa ujumla wamejitokeza, wamefanya jambo la moyo sana. Wamepewa taarifa lakini wamejitolea.
Naam.
Kwa wachache ambao hawajafika pia wakisikia taarifa hizi wajiweze kujitolea. Maana hii kazi ni za maendeleo, za kwa ajili ya familia zetu, kwa ajili ya miundombinu, namna ya kupita hapa tunatengeneza barabara. Kwa hiyo ni jambo jema.
Labda huu mtaro huu mna muda gani nao mpaka leo umeamua kufanya leo kudhibiti, mna muda gani nao mtaro?
Upo una changamoto ya muda mrefu. Kwa sasa hivi tumeamua kufanya japo kwa hatua moja hii, lakini hatua nyingine tunaomba tu serikali iingilie kati kwa ajili ya mtaro huu ili uwe mtaro mkubwa.
Muda mrefu. Okay. Kubwa. Okay, wananchi ambao hawafiki kwenye maendeleo taarifa.
Basi kuna sheria ndogo ndogo ambazo zimewekwa kwa zile za kijiji, kwa zile sheria zitawafikia mahali walipo.
Okay. Okay.
Watawajibika.
Kuna faini zote ambayo inatakiwa atolewe labda na kiwango cha faini ambaye hajafika.
Tunaanzia shilingi 10,000, 50.
Okay, anapigwa.
Kila Jumatano tunakutana hapa, ubalozi wa kwenu wa Gordon, Mwakanyamale na Oswald. Kila Jumatano tunawahi kwa ajili ya hii kazi. Sawa wapendwa? Make tukiishia tu njiani hapa tutakuwa tumekosea, bado maji yatakuwa yanatutesa. Mara mia tuende tuunganishe mpaka pale na huku tuendelee moja kwa moja kupandisha kwenda mpaka pale juu. Kwa naomba tufanye hivyo, tuendelee kushirikiana. Nasema asanteni sana.
kwa kutupongeza kwa kuonesha juhudi zetu kuja kufanya maendeleo. Ila umesema kuna balozi tatu zinatakiwa zishiriki hapa kwenye maendeleo haya. Ila naona balozi itokee ianze ni ya Oswadi tokea siku ya kwanza na leo ya Oswadi imewahi kufika kupita balozi nyingine. Je, hao balozi nyingine wana matatizo gani?
Mjumbe, unachokwenda kuuliza ni sahihi, lakini katika kazi hii nadhani kuna siku tulikuwa tumekubaliana na balozi wa Gordon, lakini nyewe ubalozi wa kwenu haukufika. Ikaonekana wa Gordon umefika. Kwa hiyo tunaenda kufanya kazi pale chini. Sawa. Kwa hiyo na wao ni kama nao walishafanya. Ila kwa sasa saizi ndio tunataka muunganiko wa pamoja. Kwamba tunaanza sasa saizi kuanzia ubalozi wa Mwakanyamale, Oswald, Gordon, tutakuwa mstari huu mmoja ambao ni Jumatano tutakiwa tukutane tena saa 12 hapa. Ili saa 2 tuwe tunaondoka, kila mmoja anaenda kufanya kazi zake.
Kutoka kule tulikuwa tunaishia kwa Mwakijinga kuja hapa. Kwenda kule ni kwa mwingine. Ndio maana tunataka tuulize kwamba hivi haya maendeleo leo mwenyekiti, tunapoumia na kusikitika kwa sababu gani? Tulipokuwa tunaanza siku ile ya Jumatano ya mwanzo hatukuungana na hizi 10. Na kama mwenyekiti ulitamani kwamba wote tushirikiane, basi tungeanza pamoja, kwa sababu sisi tulianza tumefanya pakubwa kuliko hao waliokuja leo. Ndio nasema maumivu yetu yanakuja wapi? Kama wakina mama tunasema kwamba hivi, kama kiongozi unatuambia kwamba tuungane wote kwa pamoja, tuishie sehemu ambayo sisi tumeishia 10 ya Oswadi, wao nao waendelee na sisi tuishie kule, 10 za kule ziendelee, kwa sababu umoja haupo.
Sijui kama umenielewa, lakini nilivyoongea hapo. Nyewe wakwenda hawakufika.
Walifanya wapi maendeleo?
Walifanya pale chini?
Sio huku juu.
Pale chini. Baada ya kuta mwelekeo hapa
Walifanya kwao.
Ni maendeleo.
sasa haupo. Maana sisi ni yetu tuungane kutoka hapa. Sawa.
Si walifanya sehemu ya kwao.
Ngoja sasa unanielewa sasa ninachosema. Kazi zote ni zile zile. Tulipokuta nia hamkuwepo ndio maana tukaenda kufanya pale, kwa sababu hii kazi itakiwa tufanye wote kwa kushirikiana hapa. Lakini ilivyoonekana wamefika wale, ikabidi tuende kufanya pale, ndio pale unapokuta sasa pana tuta la kupita. Baadaye ndio tulipokuja kukubaliana sasa, maana je tulifanya mikutano mara mbili, si ndio? Tulipokuja kukubaliana ndipo tulipoanza kwamba tunafanya siku fulani Jumatano. Hawa hawana taarifa. Ndio maana sasa hizi nimewapa taarifa na wenyewe.
Ubalozi tayari huo umeshafanya leo mara mbili na sisi mara mbili. Ubalozi wa Mwakanyamale.
Aha, sasa ubalozi wa Mwakanyamale ndio maana nasema naye nimemwambia kwamba Jumatano natakiwa tufanye naye. Kwa hiyo sasa hizi naye anakosa. Kwa sababu yeye mwenyewe tu hayupo.
Kwa sijajua kama taarifa naye nimeombea Jumatano tukutane hapa.
Tusaidieje kwenye ubalozi wa Mwakanyamale ambao leo hawajakuja kufanya?
Ina maana nawajibika balozi.
Lipi la kuambia wananchi waliojitoa kuja kufanya kazi ya maendeleo?
Yaani ni jambo la kumshukuru Mwenyezi Mungu.
Ndio.
Kazi tumeifanya na tumeifanya kwa, yani kwa si nisemeje?
Sema tu hivyo hivyo. Useme tu hivyo, usisemeje, uwe sema hivi hivyo. Haleluya. Huyu ni mama anashindwa kushindwa. Nikisema nashindwa kushindwa ni mpaka nashindwa kutoa maelezo vizuri, maki kazi ameifanya. Labda unalipi la kuambia kina mama ambao hawajafika kwenye maendeleo, wamekaa majumbani mwao, wanapigana.
Wamekaa majumbani. Yaani hivi ndio mwelekeo wa kwenda kwa kamata.
Na lipi labda ombi lako kwa njoo sasa, achana naye sasa kunjoo sasa maana.
Nungo kuambia makwazo bure.
Ombi lako kwa serikali sikivu. Serikali yako inakusikia, serikali inakusikia.
Oh, inanisikia baba.
Ombi lako kwa serikali inakusikia.
Yule ameanza makwazo.
Ombi lako kwa serikali.
Samia eti alete gredi.
Serikali unaiomba nini serikali yako sikivu?
Kasumulu oye.
Mtazamaji wetu, tuko huku mpakani mwa Tanzania na Malawi. Kwa ukiona kama Kiswahili kinaenda tofauti basi ujue ni matukio. Tuko pembeni ya Tanzania na Malawi, kwa hiyo tunachanganya lugha. Endelea kutuvumilia, safi sana.
Kwa jina naitwa Adam Andengenya Mwaikono, mwenyekiti wa kitongoji cha Kilambo, kata ya Njisi. Nipo hapa kwa ajili ya wananchi wangu baada ya kuona wanapata shida kwa kutokuwa na barabara. Sasa walipolalamika kwamba barabara hatuna, nikamwambia jamani, mnaoneje tutumie nguvu kazi ya sisi wenyewe, na wao wakakubali. Ndio maana unaona hapa mtaro umeshalimwa kwa kukubaliana na wananchi wangu. Ombi langu kwa wananchi ambao wajitoi, naomba tu wajitoe kufuatana kwamba maendeleo ni ya kila mmoja. Na sehemu tunayotengeneza ni kwamba ni kwa ajili ya jamii yetu wote. Kwa hiyo lazima wajitolee, tufanye kazi kwa kushirikiana, ndipo mambo yetu yatakuwa rahisi. Na pia naomba tu serikali kwa hili jambo kama tunavyofanya hapa, naona tunaumizana na kina mama nabeba mawe, sisi tunachimba kwa mikono. Nadhani barabara haiwezi kulima kwa mikono. Tunaomba hata msaada tu, hata greda tukapata likatukatulia tu, sio mpaka likalima kwa kutumia nguvu kubwa tu, watumie hata njia ndogo tu ile ya kukwetua, ili wakaonyesha tu ishara kama tulivyoonyesha na sisi. Mimi ni mwenyekiti wa kitongoji cha Kilambo, kata ya Njisi hapa boda, wilaya ya Kyela.
Asante.
Kwa hiyo tuko pamoja na wananchi, ndio maana unakuta mambo yanakwenda kwa kutumia nguvu kazi.
Asante.